Sisi tuna watu. Rais Samia amjibu Ali Kamwe. Sasa kila goli ni milioni 10. Nam, asante sana mtazamaji wa Spotika Online TV kwa kuendelea kuwa sehemu ya familia hii kubwa ya habari za michezo na burudani. Breaking news ama taarifa ambayo imetufikia hivi punde na tunaileta moja kwa moja kwako ni kuhusiana na taarifa ambayo imetolewa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia kwa Amiri Jeshi Mkuu Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kupitia kwa msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa ambaye ameweka wazi sasa kuhusiana na kila goli ambalo litafungwa katika mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa maana ya klabu ya Yanga, lakini pia kwa upande wa Simba ligi ya mabingwa Afrika litakuwa ni kiasi cha shilingi milioni 10. Nikukumbushe tu ya kwamba Jumanne ya wiki hii klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans ilifanya mkutano na waandishi wa habari ambapo miongoni mwa vitu ambavyo vilizungumzwa ni Ali Kamwe ndio alikuwa anazungumza, kwa maana ya ofisa habari wa klabu ya soka ya Yanga alikuwa akizungumza kuhusiana na kile ambacho wanakwenda kukifanya wiki hii kuhusiana na suala zima la hamasa, lakini pia wakipokea hundi ile ama fedha taslimu za kiasi cha shilingi milioni 10 za Rais Samia Suluhu Hassan baada ya kuibuka na ushindi wa mabao 2-0 katika mchezo wao wa mkondo wa kwanza wa robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa kufuatia hicho ambacho kilitokea siku hiyo, na Ali Kamwe aliwasilisha maombi kwa Rais Samia Suluhu Hassan kupitia kwa Gerson Msigwa, msemaji mkuu wa serikali, kwamba ikimpendeza Rais Samia Suluhu Hassan basi awaongezee kiasi cha shilingi milioni 5 ili ziwe milioni 10 kwa kila goli katika hatua ya nusu fainali, kwa sababu anaamini wakati huo wapinzani ama watani zao wa jadi Simba watakuwa tayari wamekwisha kuyaga mashindano, hivyo zile milioni 5 ambazo alitaka kuzitoa kwa upande wa Simba zirejeshe kwa upande wa Yanga. Sasa leo hii akifanya mahojiano na kipindi kimoja cha habari, Gerson Msigwa ama Gerson Msigwa, msemaji mkuu wa serikali, alitoa taarifa kwamba Rais Samia Suluhu Hassan ameongeza motisha na sasa ni shilingi milioni 10. Nitanukuu taarifa ambayo imeripotiwa na chombo kimoja cha habari, inasema Rais Samia Suluhu Hassan ameongeza hamasa kwa timu za Simba na Yanga zinazoshiriki mashindano ya CAF Champions League pamoja na Confederation, akiongeza dau kwa kila bao litakalofungwa katika mechi zao kwa maana ya kutoka milioni 5 hadi milioni 10. Mabao yatakayolipwa ni yale yaliyofungwa ama yaliyofungwa ndani ya kipindi cha dakika 90 au 120 za mchezo na sio yatakayopatikana kwenye mikwaju ya penalty baada ya mchezo kuisha ili kumpata mshindi. Simba inacheza mchezo wa marudiano leo dhidi ya Wydad Casablanca katika uwanja wa Mohamed wa tano nchini Morocco, mashindano ya Ligi ya Mabingwa Afrika, wakati Yanga itacheza mchezo wa marejeano siku ya Jumapili dhidi ya Rivers United ya Nigeria katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, kwenye kombe la shirikisho. Simba inacheza mchezo wa marejeano ikiwa na mtaji wa ushindi wa bao 1-0 iliyopata katika mchezo wa kwanza wa robo fainali uliofanyika katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, katika wakati Yanga itacheza mchezo wa marejeano ikiwa na mtaji wa ushindi wa mabao 2-0 iliyopata ugenini huko nchini Nigeria. Msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa alisema, nitanukuu kile ambacho amesema, anasema Rais Samia Suluhu Hassan anazitakia kila la heri Simba na Yanga na amewataka wachezaji kujituma uwanjani na kutumia maarifa yao yote kuhakikisha wanashinda michezo ya kukamilisha robo fainali ili wafanikiwe kuingia nusu fainali ambapo kila goli litakuwa shilingi milioni 10. Hiyo ndiyo taarifa ambayo imeripotiwa. Hii ni Spotika Online TV. Kama bado haujawa sehemu ya familia hii, unayo nafasi kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share na kulike contents mbalimbali. Usahau kubonyeza alama ya kengele ya makutano notification on ili kuwa kwanza kupata taarifa mpya kila zinapotoka.